Tafuta kupendwa na Mungu.
Seek to be loved by God.
Hata watu wakuchukie, lakini Mungu anakupenda,
People to hate you, but God loves you.
hawatakupunguzia kitu wanadamu.
They'll never deny you anything, human beings.
Hata wasikupende, lakini Mungu anakupenda, maana umefanya mapenzi yake, umetembea katika njia za haki.
They don't love you, but God to love you. Because you've done his will, you've walked in the righteous ways, even if the human beings don't love you, God will still love you.
Hata wanadamu wasikupende, Mungu atakupenda. Na basi kama wafanya mapenzi ya Mungu, hata wanadamu nao pia watakupenda.
And if you are doing the will of God, human beings too will love you.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Yesu alikuwa akipendeza Mungu na wanadamu.
Because Jesus grew pleasing God and human beings.
Ndio anasema katika Zaburi 32:5, mimi nalikujulisha dhambi zangu, wala sikuuficha upotovu wangu.
That's what he says in Psalms, I never hid my perdition.
Na alisema, nikayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamea upotovu wa dhambi zangu.
I say and confessed my rebellion, and you forgave me my perdition of my sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukijua Kristo Yesu alikuja chini ya jua kuniokoa mimi mdhambi, na ukijua aliyenipeleka kwa dhambi zile na machafu yale ni shetani, na leo wataka uokolewe na aokoaye ni Bwana Yesu,
So once you know Jesus Christ came under the sun to save me a sinner, and knowing one who took me to evil is the devil, and today you want to be saved by the Lord Jesus.
basi waficha nini?
So what are you hiding here?
Kama kweli kazi za shetani umezikataa na urafiki na shetani umeukataa, utakashifu haya maneno haya, naye anatoroka.
If truly you've rejected the works of the devil, and you've rejected the friendship with the devil, you'll confess all this. He'll flee away.
Maana yeye ni muongo, tena ni baba wa uongo.
Because he's a liar and the father of lies.
Ajapo kusema mwanadamu anamtaka asinene kweli, afiche
He'll mislead you and deny you to say the truth. You hide the truth
ili aendelee kumkalia na
for him to continue stamping on you.
Tusomee hapo Zaburi 32:5.
Psalm 32:5.
Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotofu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotofu wa dhambi yangu.
I acknowledged my sin unto thee, and mine iniquity have I not hid. I said, I will confess my transgressions unto the Lord, and thou forgavest the iniquity of my sin.
Shetani atakufanya mshupavu.
The devil will make you so champion.
Tumepiga magoti yameisha.
It's done.
Naye alisema mimi alikujulisha dhambi zangu, na Mungu utamuona wapi?
And he said, for me, I acknowledge all my sins. And where will you see God?
Mawakili ni wanadamu wenzako.
The advocates are here.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikujulisha dhambi zangu,
I informed you my sins.
tena sikuuficha upotovu wako.
Again, I never hid my iniquity.
Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu.
I said, I'll confess my transgression to the Lord, and you forgave me the iniquity of my sin.
Haleluya.
Hallelujah.